Niliandika hivyo kwa maana kwamba Dickson Job amepita kwenye misingi yote ya soka.
Ya football ya nchi.
Yes, amepita kwenye misingi yote ya football, inawezekana kuliko wachezaji wengine wengi tu ambao bado hatunao kwa sasa. Sababu ile AFCON ya kuanzia 2017 kule nchini Gabon, Dickson Job Shark BBD alikuwepo. Alikuwepo na kina Kibwana, kina Butwaibu Msheri kwa kipindi hicho, kina Yohana Oscar Nkomola. Unakumbuka bwana, si ndio? Alikuwepo huko. Kwa hiyo amepita kwenye hiyo misingi. Kwanza amelelewa Mtibwa pale, right? Kwenye academy kabisa, amepikwa. Ameenda kwenye timu ya vijana, amefanya vizuri. Ndio timu ambayo ilikuwa ya Serengeti Boys, timu yetu ya taifa ya vijana kipindi hicho iliyofanya vizuri sana kule Gabon. For the first time tunaona wachezaji wenye viwango vya hatari sana chini ya kocha Bakari Nyondo Shime. Huyu ni mchezaji aliyopitia kwenye malezi hasa pure football. Ndio maana hata leo ukimwona pale Young Africans hakupi doubt yoyote Dickson Job Shark. Anacheza mbavu ya kulia, anacheza beki wa kati kwa ubora ule ule. Watu wanasema kimo chake. Unajua mkisimama wote mnalingana kwa urefu eh?
Hamna shida. Sisi tuheshimiane. Lionel Messi ana kimo gani?
Nyewe wote wafupi. Lakini Job mipira ya juu, Aero Jules, ball zote anaziwini vizuri sana. Shakaba watu wazito. Sasa unamwacha na kwa pale kwa Young Africans ni assistant captain. Anavaa usinga. Mechi zote za hivi karibuni amecheza, Nondo anaanzia bench. Sasa mi baada ya kuandika vile, unajua niliandika, inawezekana niliandika kutokana na namna ambavyo mimi namtazama na nini, lakini baadaye zikaanza kuvuma taarifa nyingi sana ambazo zimepelekea Job kutokuitwa.
Zipi
Sababu hata mimi nilisema unapata wapi jeuri ya kutokumuita Job, lakini nyuma pazia kuna story nyingi zikaanza kuvuja kifriji friji.
stori zipi hizo?
Hasa kwenye kifriji friji, Dickson Job unaambiwa kwenye michuano ile ya AFCON iliyokuwa inafanyika kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast, sio? Kocha wa timu ya taifa aliyopewa nafasi ya kukaimu, unakumbuka alikuwa ni Hemedi Suleiman Morocco pamoja na Juma Mgunda, Pep Guardiola Munene. Na hii ni mara baada ya kocha wa timu ya taifa Adel Amrouche kupigwa ban kutokana na kauli zake alizozitoa, sio? Sasa Hemedi Suleiman Morocco alitaja, baada ya kutaja wale wachezaji watu wakaanza kutoa sababu. Kuna watu unajua walisafiri, alafu kuna watu wa ndani wanapenyeza taarifa, ingawa kocha yeye mwenyewe hajaitaka kuiweka wazi kwa sasa, right? Sababu kubwa ya msingi kuachwa Job wanasema ni utovu wa nidhamu,
Utovu upi wa nidhamu huo?
kukosa uzalendo, na ile kitendo cha yeye kukataa kucheza nafasi ya mlinzi wa kulia sawa kwenye mechi ya Taifa Stars dhidi ya DR Congo, ilikuwa ni mechi ya mwisho kwenye michuano ile ya AFCON.
Uzalendo upi huo?
Nakumbuka Mwamba alipangwa nafasi ya beki wa kulia. Unajua hajacheza mchezo wote kwenye AFCON kama unakumbuka. Lakini hiyo mechi ya mwisho akaitwa, bwana Job, nataka nikupe jukumu, cheza kama fullback right. Unaweza kwenye mbinu ukatusaidia na vitu kama hivyo. Sasa Job baada ya kupangwa nafasi ya namba 2 wa kulia, Job yeye hakukubali.
Anataka kucheza namba ngapi? Namba 9.
Anataka acheze namba yake ile ile ya kati, beki wa kati.
Na badala yake akacheza Lusajo Mwaikenda.
Kwa
Anacheza Mwaikenda yule.
badala yake kocha akamwamini, akamwita Lusajo Mwaikenda wa Azam, akamwambia bwana kaa mbavu ya kulia, na Lusajo Mwaikenda akaperform katika ile nafasi. Na hiyo ni mara baada ya Dickson Job kuignore yeye kucheza kama mbavu ya kulia. Unaona bana, na yeye alichomjibu ni kwamba hawezi kucheza namba 2, yani hawezi kucheza fullback right, ndo akapewa Lusajo Mwaikenda. Lakini Mbwana Samatta ambaye ndo kapteni Popa akamwambia kocha, tazungumza na kijana, si ndo mlezi wa vijana? Lakini kocha akamwambia achana naye. Kocha akawa tayari ameshapandisha tempa, na mwisho wa siku Dickson Job hakucheza ile mechi. Tangu hapo, hiyo ndiyo heka heka ya Dickson Job kutokuitwa kikosini.
Kwa hiyo maana
Sababu nafikiri alikuwa anaitwa sana, lakini unaona tu ghafla vinvu bup, mwamba hajaitwa kwenye kikosi kinachosafiri kwenda Azerbaijan.
nafikiri Job ana issue yake kutoka kucheza namba kama mlinzi wa kulia imesha ku affect Sergio Roberto. Kipikia kwa iko na basa ya moto kweli kweli. Kocha timu ya taifa ya Spain wakati aliulizwa kwa nini Sergio Roberto, akaulizwa kwamba Sergio Roberto sijui anacheza namba gani, kwa sababu mimi nataka acheze kama kiungo kwenye klabu yake anacheza kama mlinzi wa kulia. By the way, sasa kuna walinzi wa kulia wako wengi sana wanaomzidi uwezo. Kwa hiyo akasema kwamba it's better atafute namba moja ambaye anaweza kucheza Maana sisi tujue ubora wake uko sehemu gani, maana mwite kwenye timu ya taifa je, sana kumpiga eneo gani. Sasa I think kwa Job ana prefer kucheza kama center back, kama ndio eneo ambalo pia anaweza kwenda compete namba. Lakini ukiangalia kwenye mbavu ya kulia huenda anaona watu ambao wako nao compete naye namba hapo ni ngumu kuweza compete nao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lakini naamini pia kama alimgomea kocha hakuwa maamuzi sahihi. Alipaswa kucheza baadaye amwambie kocha, sasa kama hii nafasi ni mimi naweza sasa kucheza katika nafasi hii. Na pia kucheza nafasi hii, naomba usio unanipanga nafasi hiyo. Lakini kwanza cheza kwenye game muhimu kama hiyo, ili mradi basi kocha ajue kabisa kwamba hujamdharau. Kwa sababu kama atakuwa kama ilivyosema hivyo ni kweli, makocha atasema kwamba huyu bwana mdogo amenigomea. Kwa sababu kocha kampanga pale kwa sababu ashaona kwenye games kibao amecheza kwenye eneo lile akiwa makocha wengine, akiwa na Nabi.
Na akiwa kocha huyu mkuu ndo alikuwa mara nyingi anapenda kumtumia sana Adel Amrouche.
Yes. Yes, hata Nabi pia ashakuwa kwenye position hiyo hiyo na akawa na perform vizuri.
Akiwa Young Africans.
Na modern football inataka hivyo sasa hivi. Ukiwa ni center back ambao una kasi, kocha anataka ucheze pembeni umsaidie kukaba, kubalance timu. Sababu unajua mara nyingi sana sasa hivi modern football inataka akiwa kwenye mafullback wawili, mmoja awe bora kudefend, mwingine awe bora zaidi kushambulia. For instance, kama unaona Man City Nathan Ake anatokea pembeni, tumeona Arsenal Ben White anatokea pembeni, lakini mlinzi wa katikati huyo, lakini anakuwa overlap sana. Kwa hiyo kwa Job pia naona ana modern football inamruhusu yeye kuwa na uwezo huo. Height yake, kasi yake, kwa age yake, eneo anaweza akacheza eneo hilo pia, bado baadaye akaja kuwa muhimili mkubwa sana. Bado hatujawa na namba mbili bora bado. Wakina Mwaikenda hawatoshi, maana kocha anaona bora acheze Job. Kocha anaenda atacheze Job kwa sababu anaona sasa Mwaikenda yeye kocha hujamuamini.
Yeah, of course, kwa sababu Job anakuofa energy, ana power katika eneo lake la kulinda, anaweza akapanda, yuko vizuri, commanding defender, sio?
Nafikiri kocha alikuwa anataka acheze Job kwa sababu pia kumzuia Arthur.
Hata alikuwa na kasi sana, hata Masuaku yule.
Masuaku wa DRC Congo alikuwa ni fullback mzuri sana mchuano ya AFCON, kwa akaamini kabisa kwa Job akipewa kazi ataiweza, na badala yake kocha alimlazimu alimweka Mwaikenda na Haji Mnoga upande huo kwa ajili ya kuweza kuwabita watu wawili.
Mwaikenda mmoja, kwa sababu kulikuwa kuna Wissa yule ambaye anacheza pia Brentford, naye pia ana uwezo mkubwa sana, so lazima waweke mtu ambaye kidogo ana power. Lakini Mwaikenda akafanya kazi yake vizuri, lakini mara baada ya kugundua kwamba bwana Job amekosea, kwa taarifa ambazo zilitufikia sisi Friji Bovu, Job alimfuata kocha akamwomba radhi, bana, naomba hii sio sawa, hapa hujamkosea kocha, hapa umekosea taifa.
Alijitahidi sana. Baada ya kutokomea na hii sio sahihi.
Taifa liko kwenye mapambano, wewe umekatili. Job akaenda kumwomba pale msamaha, lakini akaulizwa endapo Lusajo Mwaikenda angeumia au angepata injury yoyote kwenye mchezo ule, ulikuwa tayari kuingia kucheza? Akamwambia ndio, nilikuwa niko tayari kama ingetokea. Lakini akaambiwa kwa nini sasa uligoma kuanza? Kwa nafikiri bado kuna kamsuguano, nafikiri wanaweza wakaliweka sawa na kila kitu kikakaa sawa. Kwangu mimi kwa taarifa, kwa sababu ni taarifa ambazo zimetoka kwenye vyanzo vikubwa vya kuaminika, kwa Job inawezekana alighafilika, labda ameona amechoka kucheza ile eneo la kulia, na inawezekana labda alikuwa yeye mwenyewe huwa hajisikii kucheza eneo la kulia kama mbavu ya kulia, lakini huwa anacheza kwa option tu kwamba hakuna namna, nitafanyaje, nicheze,
Unajua pia yeye naamini mechi kubwa.
na ni mechi kubwa.
Kwa hiyo naamini kama kuna mtu anatafuta center back, akiwa center back afana akiwasha moto maki anaondoka. Akicheza eneo ambalo sio fantastic, huenda kamzie pia kuweza kuchomoka. So unaelewa? Yes, kwa hiyo nafikiri kuna room ya kwa age yake kuna room ya kusettle. We need him kwenye timu ya taifa, tunamhitaji kwenye timu ya taifa.
Nitamhitaji sana, ni kijana mdogo ambaye ana uwezo na bado tunahitaji. Nafikiri watalimaliza na tutamuona, lakini kukosekana kwake wameitwa wachezaji wengine ambao baadaye tutakutajia listi nzima ya timu ya taifa, kikosi ambacho kimeitwa ambacho kinaenda Azerbaijan kwa ajili ya michezo ya FIFA Series 2024. Hapa ni kwenye mafriji tu, mafriji anagusa na achia. Unasemaje bwana?
Na ngati taifa.